Tokea Ijumaa tumeona hata kule Yerusalemu watu kwa maelfu yake wakiwa wametembelea mahali ambapo ulisulubiwa, lakini wametembelea pia mahali ambapo Bwana uliweza kuzikwa, na siku ya tatu kama leo ulipofufuka. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umetupa ili tuendelee kukutumikia na kuzaa matunda. Ni wakati mzuri ambao Baba tunataka kufanya jambo ambalo uliweza kutuagiza kama wanafunzi wako ya kwamba tufanye hivi kwa ukumbusho wako. Ukaanzisha rasmi ibada ya meza ya Bwana. Ulipokula na wanafunzi wako chakula, Baba uliweza kutenda mambo makuu. Tunapokuja mbele zako sasa, ninaomba neema na rehema zako zikapate kuweza kuonekana, msaada wako uweze kuwa juu yetu, na moja moja Baba ambaye anakwenda kula meza ya Bwana, chakula hiki cha meza ya Bwana, Baba ukapate kuweza kumbariki. Wako wengine wamekuwa ni wagonjwa, kwa imani tunapokula mwili wako na kunywa damu yako, asante Baba kwa sababu wengine watapona, wengine watafunguliwa macho ya kiroho ya rohoni kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na Baba, wengine utazidi kuwaimarisha katika imani kuliko wakati mwingine wowote. Msaidie basi moja moja kujipambanua, ili asiwepo ambaye baada za kukitumia chakula hiki cha meza ya Bwana ilivyo kinyume. Asante Baba kwa sababu msaada na nguvu zako vitaweza kuambatana nasi na jambo hili utalitenda kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Vizuri. Basi pale ulipo, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, labda wachungaji mngetusaidia mkirudi hivi ili tuwe na wanasifa kidogo, watakuwa wanaimba nyimbo za kuabudu, ili mradi tu tena msijikune kune kwenye makoti. Tumeambiwa kuchukua tahadhari zote, si ndio jamani? Tusimpe ibilisi nafasi. Haya, tunaweza kurudi tu kwenye nani, alafu baadaye tutapanga, au mkae huko, yote ni sawa. Wanasifa mtakuwa mnaimba nyimbo za taratibu wakati tutahitaji muimbe. Kwa mnaweka huku, leteni huku hilo mwekee vikombe. Hilo linafanyaje hapo? Na lenyewe weka hivyo. Haya, kikapu chote kije huku, mtoe hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorinto. Na nyinyi mlioko hapo mtulie, msiongee chochote. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 27. Usiwashe hizo maiki kwanza mpaka tutakapokuwa akiimba. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 27. Biblia inasema, basi kila ulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo halali, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo waliokula tu bila kupambanua, bila kujitakasa, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadha wamelala, yani wamekufa. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupata adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula ngojeaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate hukumu, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia nijapo nitayatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Meza ya Bwana, kila mmoja ambaye ameokoka ana sifa ya kuweza kushiriki meza ya Bwana. Umeokoka na ulitubu dhambi zako, kumaanisha kuziacha, na una sifa ya kushiriki meza ya Bwana. Lakini Paulo mtume hapa kwa Roho Mtakatifu alilionya kanisa kwamba tusije tukakutanika kwa hasara, tukala meza ya Bwana na tukajipatia hukumu ya mwili na damu ya Bwana. Mahali ambapo unajua maisha yako hayako sawa, ni mme wa wake wawili na hujarekebisha hilo. Kuna mambo ambayo unayafanya unajua sio mazuri, yako kinyume na mapenzi ya Mungu, hujaomba toba, hujaomba rehema, basi ni vizuri kuendelea kujifunza na kusubiri, na wakati ambapo utakuwa vizuri unaweza kufanya hivyo. Na siwezi kutaja dhambi moja moja. Unajua kabisa ulitoa mimba, umefanya hivi, umeiba, na bado unaendelea kufanya hayo. Hujawahi kuamua sasa kuyaacha na kumgeukia Bwana na kujitakasa. Biblia inasema kuna wengine waliokula meza ya Bwana isivyo sahihi, walikuwa hawawezi, walipata udhaifu na hata walipoombewa haikuwasaidia, kwa sababu walidharau damu ya mwana kondoo, wakafanya kwa ujeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jipambanue. Ili ni agizo ambalo tuliagizwa kwamba tutafanya hivyo, ili tufanyapo hivyo ni kwa ajili ya kumbukumbu au ya ukumbusho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu sasa pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Njoo mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana. Muombe Mungu aweze kukutakasa na ujipambanue wewe mwenyewe. Jihoji na kujiuliza unaposhiriki meza ya Bwana uwe uko sahihi, na baraka ambazo ziliambatana na watu walioshiriki meza ya Bwana zipate kuambatana na wewe pia. Paza sauti zako mbele za Bwana. Mwombe Mungu, mwambie Bwana, ninakuja kwako, ninaomba neema na rehema zako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakuja kwako Mfalme, ninaomba uweza wako Baba, ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, ninaomba rehema zako Baba wa utukufu. Mwangalie moja moja ambaye anakuja kwako sasa ili kuweza kushiriki meza ya Bwana, kuweza kula na kunywa damu na mwili wako Baba. Ninakusihi baraka zile ambazo zimekusudiwa zikapate kuweza kuambatana na moja moja. Baba, ukapate kumtangulia na kumfunika. Baba, wako watu ambao wamekuwa na maradhi na magonjwa, Nguvu zako Roho Mtakatifu, ninaomba rehema zako Mungu wa utukufu, ukajidhihirishe Baba katika utukufu wako, ukaonekane Baba katika utukufu wako, nguvu na uweza wako, msaada wako Baba ulio karibu, ukapate kuweza kuwa pamoja nasi. Na mfalme wa amani, kwa kushiriki meza ya Bwana, wengine utazidi kuwajenga katika imani, utazidi kuwaimarisha kuliko wakati wote katika maisha ya imani, na Baba utazidi kuwatia nguvu kwa utukufu wa jina lako Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mwili huu na damu ya Yesu Baba ukapate kuvipaka mafuta Baba, ukapate kuweka uponyaji ndani yake, ukapate kuweka baraka ndani yake, macho ya kiroho ya watu wako yakapata kufunguka kwa namna ya kipekee. Mfalme wa amani, Bwana wa Bwana, Mungu wa rehema, Baba utukufu, ninaomba neema na utukufu wako, ninaomba msaada wako Bwana, ninaomba nguvu zako mfalme wa uweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Nataka kusema nawe, tuimbe nawe, Tutasoma Biblia katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 22, kuanzia mstari wa 14 mpaka 23. Biblia inasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki, mgawane ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti uko hapa pamoja nami mezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wenu mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayetenda jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agizo ambalo tumepewa ama tumeagizwa tuweze kufanya hivyo kwa ukumbusho wa kifo na ufufuo wa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pale uliposimama juu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse.
Amen. Biblia inasema alipoketi alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tushukuru. Baba waweza, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya wema wako. Asante Baba kwa ajili ya nguvu zako. Tunaposhiriki meza ya Bwana siku ya leo, tunapokula mwili huu wako Kristo na kuinywea damu yako ambayo ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya ulimwengu wote, ninakusihi Baba, uweza na utukufu wako ukapate kuweza kuonekana, na Mungu wa mbinguni ukapate kujidhihirisha kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, hata tunapokuwa tukinywea kikombe hiki ambacho ni damu ya mwana kondoo iliyomwagika kwa ajili yetu. Baba, tunakusihi damu hii ikapate kunena mema katika maisha ya watu wako katika kanisa, ikanene mema Baba na kutenda mambo makuu katika miili yao, katika roho zao na katika maisha yao kwa ujumla. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Umejipambanua wewe mwenyewe umeona unaweza kushiriki meza ya Bwana, basi utasogea kwa mchungaji ama askofu na ataweza kukuhudumia. Unaweza kuketi sasa na tutakuja kwa utaratibu huo. Wachungaji wote.